Serikali tuliunda na William Ruto tulipatia Wasomali. In fact ile shida ilipatikana kubwa na mimi ndio tulianza kupigana na Aden Duale. Na ni mzuri niseme leo. Anajipenda sana. Kulikuwa mimi kuna kamati William Ruto alikuwa ameniambia nisimamie ya kupeana kazi. Watu majina naletwa, tunaangalia, tunasikizana. So William Ruto anasema lete majina. Mimi nikaanza kusikia malalamiko Mandera, nianza kusikia malalamiko Wajir, nimeanza kusikia malalamishi Isiolo, kila pahali. Hata Garissa ingine nasikia. Huyu Duale alikuwa analeta majina ya ile watu ambaye ni vibaraka wake wabudu, wale ambaye ni sycophants wake. Kuambia ukweli ni kwamba wakati ya Kibaki na Uhuru, Wajir walipata waziri, walipata viti ya ma-PS. Huyu Aden Duale alitaka watu wapewe kazi, watu wa kutoka hapo kwake, kwa sababu klani yake, familia yake ndogo, na wale ambaye na mimi nilikuwa DO na tukakuwa na ni ofisa ambaye anajulikana, anaheshimika katika Jamhuri ya Kenya, William Ruto. Sasa ile tumepata serikali, mimi nime Mohamed Saleh ambaye alitusaidia. Huyu ni mtu ambaye anatosha kuwa permanent secretary because alikuwa provincial commissioner. Yu alimaliza ugaidi. Record ya Mohamed Saleh katika huyu Duale alikataa, alisema hiyo mtu si ya familia yangu na huyu mtu hawezi kuniheshimu, hawezi kunitambua. Alikataa. Mpaka wa leo Mohamed Saleh alisaidia William Ruto. Alitoka bure kwa sababu huyu Duale hamtaki. Anasema yeye ni mtu ya Wajir. Ukileta mtu ya Mandera hataki. Hata huyu amekuwa advisor ya president, huyu anaitwa nani? Hataki yeye, hataki mtu yeyote. Anataka watu vibaraka wake. Na ni mzuri nieleze. Siku William Ruto anataka kupatia Noordin Haji, huyu Director General of the National Intelligence Service, pale alipinga sana sana, na mimi nikauliza Duale, huyu mbona umelete vita namna hii utaki? Anasema hapana, mimi sitaki Msomali ingine hata moja anaweza ongea direct na president. Na hii kiti ya intelligence mtu akipata lazima aongee direct na president. Na sasa huyu Noordin Haji akipewa atakuwa aongea na rais direct, na mimi sitaki. Sitaki mtu yeyote Msomali anaongea moja kwa moja na president. Inatakiwa ikuwe ni mimi peke yangu. Mimi ndio lazima mtu apite kwangu. Lazima nikamuuliza, lakini hii kiti na inakuja nyumbani na hata huyu na kazi yake ni ya security, na wewe uko na minister wa defense na yeye apate hii iko makosa. Anasema bwana bwana bwana, wewe Riggy G uelewi. Hii Wasomali lazima niwakalie. Wakianza kuongea ongea na rais direct, mimi nitakosa nguvu na watanikata miguu huko nyumbani. Lazima kila mtu anataka kuongea na rais apite kwangu, na mimi sitaki mtu mwingine yeyote afike kwa rais. Sasa hapo na rais tukaongea tukaongea, akampatia. Up to today kazi yake ni kumwandamana. So siku mimi tulipitana na Noordin Haji kwa kikazi, nikaona hapa hafanyi vizuri, mimi nikasema. Duale akajaribu kubidua ati mimi napiga wa Somali. Yeye ndiye alikuwa hataki Noordin Haji. Mimi nilikuwa namkosoa kwa kazi. Mimi sio tu sikuwa nasema ati namchukia. Mimi nilikuwa namkosoa kwa kazi. Huyu Aden Duale, huyu ndugu yake kutoka Garissa, alikuwa hataki aingie kwa hiyo kazi. So niseme pale, hata hii majournalist yote wametishwa ni Aden Duale kwa sababu na watu Wajir, nimeongea na watu Mandera. Kama huyu Aden Duale ndiye ataongoza hii kampeni ya William, oni watu wengine kama ni watu, anataka kupigia watu.
Alikoroga wanajeshi, na unajua wanajeshi hataki. Yeye ni commander in chief, hawezi approach yeye direct kusema, "Deputy President, mwambie rais huyu Duale anatukoroga, anatupigia kelele kama watoto mbele ya wadogo wetu." Na unajua kwa jeshi iko chain of command, huwezi pigia general kelele kama mdogo yake yako hapo. Akakoroga hiyo watu biashara, anataka kuchukua biashara ya majani chai, biashara ya mkate, biashara ya nyama, biashara ya mchele, akakoroga hiyo watu sana. So siku kumetokea hii maneno ya Gen Z na rais amefuta cabinet yote, wanajeshi walifurahi sana, hata kulikuwa na party huko kwa mess, wanajeshi wanafurahi. Ndio alimtoa baada ya wiki 2, alikuwa amemweka defense. After 2 weeks.